Maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya yaliyofanyika hiyo jana yakiendelea kuwagawanya wabunge wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Wabunge wa Kenya Kwanza wakitaka wanaazimio kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuandaa maandamano yaliyoleta fujo na uharibifu wa mali, ikiwemo uvamizi wa afisi ya UDA eneo la Kisumu, wakitaka chama cha ODM kugharamikia hasara hiyo.
The government must determine once and for all if Mr. Odinga is above the law. If he is above the law, there is no further purpose in asking anyone else to obey the law. If, on the other hand, the government determines that Mr. Odinga is not above the law, it must activate all appropriate mechanisms to bring him to accountability without further delay.
Never again shall Kenyans continue to live under Mr. Odinga's blackmail, for which he is rewarded after every election. This administration has said this is the final time. This shall never happen again.
Wana Kenya Kwanza wakiwapongeza maafisa wa polisi waliokabiliana na waandamanaji vilivyo, wakiwanyima fursa ya kuingia katikati mwa mji na kuandamana hadi ikulu ya Nairobi, na kuongeza kuwa maandamano haitaleta suluhu ya kushushwa kwa gharama ya maisha.
You saw police officers innocently standing in stifling hot sun, being hunted like dogs by ODM mandarins. But they kept their calm. They never shot anybody. They peacefully dispersed the crowds. We want to tell our police officers that is what we expect. The only challenge that we want to give to the police is that those looters that are publicly known, those that have been captured on cameras, breaking up meetings, stoning people's vehicles, going into business premises, we want to see them arrested and arrested right now. The leaders that have been accompanying them into these demonstrations, they also need to be arrested and brought to book.
Wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja kwa upande wao wakisema kuwa maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi, wakisema kuwa maafisa wa polisi ndio waliosababisha maandamano hayo kuwa na vurugu, wakisema kuwa watawasilisha malalamishi yao kwa idara ya IPOA.
What we have decided to do as a coalition is to identify individual police officers who must then bear responsibility for their acts and omissions yesterday. The first one is the OCS for KICC, who was the one ordering his subordinates to tear gas us without any justification. The second one is the police officer who has now become infamous on social media, who was captured aiming live rounds at us on Wabera Street. We have identified him as an officer attached to the DCI in Kilimani. We will also be presenting complaints about those two officers to the IPOA.
We are in this until all our demands are met. And those demands will have to be met. And we are very clear on them.
Viongozi hao wakishikilia kauli kuwa maandamano ya kila Jumatatu yataendelea kama ilivyopangwa hadi serikali itakapotekeleza matakwa yao, wakisema kuwa kamwe hawatatishwa na kiongozi yoyote akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua.
Sijaona mtoto ya Mau Mau jana ndani ya town. Hapana tisha watu. Hapana tisha watu, ndugu yangu bwana. Anasema ati, oh, bwana rais niwachie mimi. Mimi ndio kiongozi ya Mau Mau. Anajificha nyuma ya polisi. Mau Mau inafaa kuja mbele.
Correct.
Kuja hapa mbele na watu ya maandamano. So vitisho baridi kama hizo pia zinafanya watu wanaongezeka na nguvu, inapatia watu nguvu. Vitisho baridi kama hizo wacha. Wacha kabisa bwana Rigathi Gachagua.
Wanaazimio wakishikilia kuwa kinara wao Raila Odinga hakuenda kinyume na sheria kama wanavyodai wana Kenya Kwanza. Dennis Mwendwa, Undugu TV.